Leo Agosti 7, 2026, mezani mwetu imetufikia habari ambazo sio nzuri kwa wale wana Yanga na mashabiki wote wa mpira wa timu ya Yanga Sport Club. Na hii ni baada ya klabu hiyo ya Yanga kupata pigo kubwa kwa kuondokewa na mwanachama wa mkongwe na wa muda mrefu Mzee Saidi Motisha almaarufu kama Mzee Motisha. Mwanachama huyu maarufu na muda mrefu wa klabu ya Yanga Saidi Motisha amefariki dunia jioni ya Agosti 6, 2026. Mzee Saidi Motisha alikuwa mmoja wa mashabiki na wanachama muda mrefu wa Yanga, akijulikana kwa mapenzi yake ya dhati kwa klabu. Motisha alikuwa miongoni mwa watu waliokuwa wakihudhuria mechi nyingi za Yanga nyumbani na ugenini, huku akiwahi kuwa kiongozi wa hamasa kwa wachezaji na mashabiki wenzake. Klabu ya Yanga imeonyesha majonzi kufuatia kifo chake, ambapo imeposti kupitia kurasa zake za mitandao ya kijamii na kuandika: Yanga Africa Sport Club tumepokea kwa masikitiko makubwa taarifa za kifo cha mwanachama wetu mkongwe Mzee Saidi Motisha aliyefariki dunia jioni ya Agosti 6. Mzee Saidi Motisha ni miongoni mwa wanachama na mashabiki wa muda mrefu wa klabu yetu na aliwahi kuwa mjumbe wa mkutano mkuu na mjumbe wa baraza la wazee la klabu yetu. Kwa mujibu wa familia, maziko marehemu yatafanyika Ijumaa baada ya swala ya alasiri. Swala ya mazishi itaswaliwa katika msikiti wa Mwenye Mkuu kabla ya mwili wake kuzikwa katika makaburi ya Mwenye Mkuu. Yanga Africa Sport Club inatoa pole za dhati kwa familia marehemu, ndugu, jamaa, marafiki na wanayanga wote walioguswa na msiba mkubwa. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Na sisi Mseto Media tunasema Mwenyezi Mungu ampe pepo njema, na kama ilivyo michezo ni umoja, basi na wewe mtazamaji wetu weza mtakia mwisho mwema hapa chini Mzee Saidi Motisha kwa kuandika maneno yako yoyote. Hii hapa ni Mseto Media.
Hakikisha umesubscribe, comment, like na kushare.
Mseto Media, we connect everywhere.